أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia na kutuwezesha kukutana katika nyumba miongoni mwa nyumba zake siku ya Ijumaa katika hichi kilma ambacho ndicho kinachotangulia khutba au ndicho kinachoeleza malengo haswa ya khutba ya leo ni yapi. Twamuomba Mwenyezi Mungu kabla hatujazungumza chochote, wagonjwa awape afya, wenye dhiki awaondolee dhiki zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awaondolee madeni yao, waliotangulia mbele za haki Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao, na sisi ambao tuko hai Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema ukifika wakati wetu. Kila dakika kuna watu wazikwa, kila dakika, na kila dakika kuna watu ambao watolewa roho. Ndugu zangu, sijui baada ya dakika hizi ni roho yangu au ni yako ndiyo itakayotoka, lakini kikubwa ambacho twamuomba Mwenyezi Mungu ni husnul khatima, mwisho mwema. Mwida hatuwezi kuishi milele hapa duniani, mwida kuna siku lazima tuondoke. Basi hakuna zaidi ya kumuomba Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema ukifika huo wakati wa sisi kuitikia mwito. Ndugu zangu Waislamu, mazungumzo ya leo Mwenyezi Mungu akituafikia, tunataka tuzizungumze mbingu hizi, mbingu ambazo sisi twaziona, ndiyo mazungumzo ambayo insha Allah Mwenyezi Mungu akituafikia itakuwa tukizungumza na kuzizunguka. Je, mbingu ni jirmun au ni fadha?
Je, mbinguni kuna nini? Mbingu zina milango, hazina milango? Ni mambo gani ambayo mtu akiyafanya mbingu hufunguka? Ni wakati gani mbingu Mwenyezi Mungu huzifungua? Na ni watu gani ambao Mwenyezi Mungu huwafungulia milango ya mbingu? Haya ndiyo maudhui ambayo Mwenyezi Mungu akituafikia tutakuwa tukiyazungumza kwa siku ya leo. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba vitu vingi. Kila tunachokiona ni min makhluqatillah, na kila alichokiumba Mwenyezi Mungu ukikiangalia kwa makini utaona utendakazi wa Mwenyezi Mungu katika kukiumba kitu kama kile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza uumbaji wake katika Suratu Fussilat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, qul a innakum latakfuruna billadhi khalaqal arda fi yawmayn wataj'aluna lahu andadan dhalika rabbul alamin. Mwenyezi Mungu aliziumba hizi ardhi kwa siku mbili. Siku mbili Mwenyezi Mungu akaziumba hizi ardhi. Zamani wanasema ardhi na mbingu zilikuwa zimeshikana. Katika Qur'ani imesema kanata ratqan, mbingu na ardhi zimekuwa zimeshikana. Mwenyezi Mungu asema fafataknahuma, tukazipasua mbingu na ardhi zikaachana. Na ndiyo huu sehemu ambayo sisi twaishi ni baada ya ile fatki iliyopatikana, zikaachana mbingu na ardhi. Zilipoachana, Mwenyezi Mungu kitu cha kwanza kukiumba ameiumba hii ardhi fi yaumain, siku mbili. Na siku mbili zenyewe wanasema ni siku ya Jumatatu na Jumanne. Mwenyezi Mungu aliiumba hii ardhi. Aya mbele Mwenyezi Mungu asema wajaala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayamin sawaan lisailin. Siku mbili zilizofuatia ambazo jumla zitakuwa ni nne, Mwenyezi Mungu katika ardhi aliweka majabali, akaweka mito, akaweka miti, akaweka vitu vyote ambavyo leo sisi twaviona ala wajhi al-ardhi. Vitu vile Mwenyezi Mungu aliviweka fi yaumaini, kwa siku mbili. Kwa hivyo ardhi imeumbwa kwa siku mbili, wanasema ni Jumatatu na Jumanne. Kisha Mwenyezi Mungu akaweka vilivyomo ndani ya ardhi, majabali na vinginevyo, kwa siku mbili, wanasema ni Jumatano na Alhamisi. Ukienda mbele Mwenyezi Mungu asema faqadahunna sab'a samawatin fi yawmain, kisha akaziumba mbingu na akazigawanya kwa muda wa siku mbili. Faqadahunna sab'a samawatin fi yawmain wa auha fi kulli samain amraha, katika kila wingu Mwenyezi Mungu akaweka ile amri yake. Wazayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha wa hifdha dhalika taqdirul azizil alim. Mwenyezi Mungu akaziumba mbingu na vilivyomo ndani ya mbingu, na hili nalo pia limechukua siku mbili, wanasema ni Ijumaa na Jumamosi. Jumapili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuumba kitu, na ndiyo ikaja ile fikra ya Kinasara kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa amechoka akawa yuwapumzika. La, Mwenyezi Mungu hakuchoka. Qur'ani yasema walam ya'ya bi khalqihinna, Mwenyezi Mungu hakuchoka kwa sababu Jumatatu na Jumanne ardhi, Jumatano na Alhamisi ni vilivyomo ndani ya ardhi, Ijumaa na Jumamosi mbingu. Hakuchoka. Katika Suratu Qaf Mwenyezi Mungu asema wala ya'ya bi khalqihinna. Ile Jumapili si kwamba amechoka akapumzika, la, kwa hikma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jumapili hakuumba kitu. Haya ndugu zangu yafanyika, hakujaumbwa mwanadamu. Mwanadamu ndiye kiumbe cha mwisho kuumbwa. Yani lau utaangalia mwanadamu na mbuzi, nani ameumbwa mwanzo? Mbuzi. Mwanadamu na tungu, nani mwanzo? Tungu. Mwanadamu na nyoka, nani mwanzo? Nyoka. Mwanadamu muda wote huu ni kiumbe kimefinyangwa finyangwa na udongo, kimewekwa katika mlango wa pepo, kimetupwa, hakina roho. Kwa hivyo ndugu zangu, tukinapozisoma aya hizi zilizomo katika Suratu Fussilat, twaona ule utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi hatutaki tuzungumze vitu vyote. Tumesema leo maudhui yetu ni mbingu peke yake. Kuna baadhi ya watu katika lugha ya Kiarabu waitwa mulhidin, watu ambao wapinga kwamba kuna Mwenyezi Mungu. Wao itikadi yao wasema hakuna kitu kinachoitwa mbingu. Wasema hii tunayoiona sisi ni fadhaa, ni anga tu, lakini kwa sababu ya kuwa macho yetu ni madhaifu, ndio tukiangalia tuona rangi ya samawati tukasema ya kwamba hizi ni mbingu. Lakini fil hakika kwa itikadi yao wasema hakuna kitu kinachoitwa mbingu. Wanasema mbingu ni khurafa, ni uzushi ambao umetengezwa kiakili kuwafahamisha watu kwamba juu yetu kuna mbingu, lakini hakuna kitu kama hicho. Ni mawazo yao. Lakini sisi tuiulizeni Qur'an. Je, mbingu ni jirmun, mbingu ni kitu, au mbingu ni fadhaa, au mbingu ni khurafa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyajibu masala haya. Miongoni mwa majibu ya Mwenyezi Mungu ni ayati ambazo tutazisoma. Mwenyezi Mungu asema wasamaa banainaha biaidin, hizi mbingu tumezijenga. Sasa kitu kama kimejengwa kitakuwa ni fadhaa au ni kitu kiko? Bila shaka ni kitu kiko. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema wabanaina fawqakum sab'an shidada, tumejenga mbingu saba tena zenye nguvu. Ikiwa Mwenyezi Mungu asema amezijenga, ni kitu ni fadhaa au ni kitu kiko? Bila shaka ni kitu kiko. Miongoni mwa aya zinazothibitisha kwamba mbingu zimejengwa na ni kitu kiko ni Mwenyezi Mungu kutuambia katika Qur'ani, inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula wala in zalata ma amsakahuma min ahadin min ba'di. Mwenyezi Mungu asema yeye ndiye aliyezizuia mbingu na ardhi antazula, zisiondoke. Hizi mbingu kubakia hapa hazituangukii. Si twajenga majumba ya gorofa mara kwa mara, tunaona kwenye ma TV, ghafla gorofa ngapi zimeanguka, mara ghafla gorofa ngapi. Mbingu hazijaanguka hata siku moja. Mwenyezi Mungu asema yeye ndiye ambaye yumsiku samawati wal arda antazula, amezizuia mbingu. Na kinachozuiliwa ni kitu kiko hakiko? Kiko. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amezizuia mbingu na ameizuia hii ardhi antazula, zisiondoke mahali pake. Wala inzalata, Mwenyezi Mungu asema ikiwa zitaondoka, ma amsakahuma min ahadin min ba'di, hakuna aweze kuzizuia ikiwa zitaondoka. Lakini muda Mwenyezi Mungu amezizuia haziwezi kuondoka. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema inna Allaha yumsiku samaa an taqa'a 'ala al-ard, Mwenyezi Mungu amezizuia hizi mbingu zisianguke ardhini. Hizi ndugu zangu ni baadhi ya aya na ziko nyingi wallahi, lakini ni baadhi tu ya ayat ndani ya Qur'ani zinazothibitisha ya kuwa ukiitakidi, ukiwa na mawazo ya kwamba hii hakuna mbingu iliyoko ni fadhaa, kama wanavyosema mulhidin. Ukiwa na itikadi hiyo, wewe utakuwa ni kafiri, kwa sababu Qur'ani yazungumza kitu ambacho ni jirmun. Jirmun Kiswahili sijui nitaita namna gani, lakini tulipokuwa tukisoma Mambrui tulikuwa tukiambiwa ni tumbavu, ni kitu ambacho uweze ukakishika. Wakati tukisomeshwa katika masala ya kutawadhi tulikuwa tukiambiwa ikiwa katika mwili wako kuna kitu ambacho ni jirmun, mathalan ni mafuta ambayo ukiyakorakora hivi ukayashika, tulikuwa tukiambiwa kwamba hiyo hukuzuilia kutawadhi. Lakini kama korakora ni mafuta ambayo kwamba hayana jirmun, kwa hivyo Kiswahili tuliambiwa ni tumbavu, na Kiswahili cha huku Mombasa sikukijua, lakini tutashika hiyo hiyo tumbavu, au kwa lugha ya karibu ni kitu ambacho unaweza ukakishika. Kwa hivyo mbingu na ardhi ni jirmun, mbingu na ardhi si fadha kama wanavyosema mulhidin. Lakini ndugu zangu Waislamu, mbinguni kuna nini? Ikiwa mbingu na ardhi ni jirmun, tumesema ni kitu ukakishika, je, huko mbinguni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka nini? Je, Mwenyezi Mungu katika kuziumba mbingu, uwingu mpaka uwingu ni masafa gani hapa katikati? Sisi tusoma kuna mbingu saba. Hapa sisi tuko ardhini, upande mpaka ufike wingu wa kwanza mpaka ufike wingu wa pili, masafa yaliyoko katikati nini? Uzito wa kila mbingu. Ninaposema uzito mathalan tuizungumze hii sakafu yetu ya huu msikiti. Hapa tuliposimama mpaka hapa utapima utajua ni masafa fulani. Kisha ile sakafu yetu ilipomiminiwa wale wajenzi, ukiipima pia utajua tumeipima ni inaobeba uzito kiasi fulani. Sasa hizi mbingu mbali na masafa yaliyoko, kisha kila uwingu ile masafa, au kwa lugha ya Kiarabu kithaf, ule uzito wake ni kiasi gani? Haya yote yalibainishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abbas yasema tumeketi na Bwana Mtume siku moja katika bonde, ghafla kukafunga kiwingu cha mvua. Mtume akatuuliza, ataduruna ma hadha, mwajua hichi nini? Masahaba akamwambia Mtume, as-sahab. As-sahab ni kiwingu cha mvua. Mtume akawauliza, wal muznu, na muzni nini? Lugha ya Kiarabu al-muznu pia ni kiwingu cha mvua au ni mvua yenyewe. Mtume akawauliza wal muznu, masahaba akamwambia wal muznu, yani kama kumwambia Mtume ukitaka utaita as-sahab na ukitaka utaita al-muznu. Kisha Mtume akamwambia tena wal anan. Al-anan katika lugha ya Kiarabu pia ina maana ya kiwingu hivyo hivyo. Mtume alipoambia wal anan, masahaba wakajua kuna mambo Mtume atakutueleza. Wakamwambia Mtume, Allahu wa rasuluhu a'lam. Mtume akawauliza swali, atadruna kam baina as-samai wal ardi, je, mwajua kati ya ardhi mpaka kufika mbinguni masafa hapa katikati ni masafa gani? Wakamwambia Allahu wa rasuluhu a'lam. Mtume akawaambia masiratu 500 sana, ni mwendo miaka 500 kwa mwendo wenu wa ardhini wa kawaida, ni mwendo wa miaka 500 ardhini mpaka ufike mbinguni. Kisha Mtume akawaambia masahaba, wa fi kulli samain ila samain, au wa min kulli samain ila samain masiratu 500 sana, uwingu mpaka uwingu mwingine. Manake ukitoka wingu wa kwanza mpaka ukifika wingu wa pili masafa yake ni miaka 500, ni kama ilivyo kati ya ardhi na mbingu. Akawaambia wakithafu kulli samain, uzito wa kila mbingu, kama alivyompiga mfano na hii sakafu yetu ya msikiti, uzito wa kila mbingu. Mtume akawaambia tena ni masiratu 500 sana, ni mwendo wa miaka 500. Kisha Mtume akawaambia wa fawqa samai sabia, utazipanda mbingu ukifika juu ya wingu wa saba, akawaambia baharun, kuna bahari, baina asfalihi wa a'lahu masiratu 500 sana, ile bahari kuanzia chini, yani ukipiga mbizi si mtu anataka kugusa chini ndio mbizi. Sasa kuanzia chini ya bahari mpaka utoke juu ya maji, Awambia ni masiratu 500 sana, pia vile vile ni mwendo wa miaka 500. Bila shaka hii ni bahari, huwezi kupiga mbizi. Akawambia wa fawqahu au wa fawqa dhalika albahr, juu ya hiyo bahari akawambia thamaniyatu awalin, kuna malaika wanane ambao sura zao ni kama tope. Tope ni mnyama, sote tumfahamu. Akawambia huyu tope kuanzia, yani kati ya miguu mpaka baina rukabihinna, mpaka pale mahali pa kumpanda, akawambia tena ni masiratu 500 sana, yani ni tope wakubwa. Katika tafsiri ya al-Imam Ibn al-Athir katika An-Nihaya alisema awal, Kiswahili awal ni tope, kinasema ni malaika ambao sura zao zimefananishwa na hao tope, wako wanane na ni wakubwa kiasi cha kwamba kuanzia miguuni mpaka umpande ni masiratu 500 sana. Kisha Mtume akamwambia wa fawqa dhalik, juu ya hawa tope arshur rahman, ndio arshi ya Mwenyezi Mungu ilipo. Wa fawqahu rabbul alamin wala yakhfa alayhi min a'mali bani adama shay'un. Juu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kudra zake zimetawali huko juu, lakini chochote kinachofanyika ardhini cha binadamu Mwenyezi Mungu yuakiangalia na yuakijua. Hadithi hii, ndugu zangu watukufu Waislamu, imeonyesha ya kwamba mbingu baada ya kuumbwa si kwamba labda ni faragh, si kwamba labda hakuna kitu, la, kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameviweka ndani ya hizi mbingu. Ukiingia wingu wa kwanza utapambana na vitu, ukiingia, na ndicho alichoonyeshwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume wakati wenda Mi'raji, alipofika wingu wa kwanza, alipoingia wingu wa kwanza alimuona Nabii Adam. Alipoingia wingu wa pili aliwaona mitume wawili, alimuona Nabii Isa na Nabii Yahya, watoto wa khalati, mama zao ni ndugu. Mtume asema wamefanana sana. Wingu wa tatu Mtume akiingia alikutana na Nabii Yusuf, amepewa kipandikizi cha uzuri. Alipofika wingu wa nne akapambana na Nabii Idris, Mwenyezi Mungu amemwangatisha makana na Aliya. Alipofika wingu wa tano Mtume akamuona Nabii Harun. Alipofika wingu wa sita akamuona Nabii Musa. Alipofika wingu wa saba akamkuta Nabii Ibrahim, ametegemea Albayt al-Ma'mur, ambapo Albayt al-Ma'mur imeelekezana na Al-Kaaba. Lau waangusha jiwe litaanguka katika Al-Kaaba. Sasa unapoisoma hadithi hii ambayo ni ya Bukhari na Muslim, hadithi ambayo ni sahihi ya kuhusu mtume kupanda mbinguni na kwamba kila wingu alipopanda alikuta mtume fulani, kama namna tulivyozungumza, utaelewa ya kwamba hizi mbingu ndani kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviweka. Tosheka tu na hadithi ya Mtume Muhammad aliposema katika mbingu zote kuanzia wingu wa kwanza mpaka wingu wa saba, Mtume asema hakuna mahali ambapo utatembea unyayo mmoja ila kuna malaika imma amemsujudia Mwenyezi Mungu au amerukuu au ameketi itidali yuamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, ndugu zangu, hizi mbingu zina milango? Hizi mbingu zina milango? Naam. Mbingu zina milango na mbingu zina barabara kama namna tulivyo hapa ardhini. Kama namna tunavyojua tukishika barabara hii itatupeleka mpaka lights, tukishika barabara hii itatupeleka mpaka wapi, tukishika barabara hii tutakwenda, kama namna ilivyo hivyo basi na hizi mbingu namna hiyo hiyo kuna barabara. Na ndivyo Mwenyezi Mungu alivyosema ndani ya Qur'ani, wassamai dhatil hubuk. Alhubuk katika tafsiri wanasema ni at-turuq. Kwa hivyo mbingu zina njia kama ambavyo hii ardhi ina njia.
Na mbingu zina milango. Si kila mahali utakapokwenda waweza ukaingia mbinguni. Kuna sehemu kuna milango, ni mpaka ubishe ufunguliwe huo mlango ndio waweza ukapita wingu wa kwanza. Ukifunguliwa mlango mwingine waweza ukapita wingu wa pili mpaka mwisho. Na hili la kwamba mbingu zina milango limethibitishwa na Qur'ani, limethibitishwa na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa ayati zinazothibitisha ni Mwenyezi Mungu aliposema Subhanahu wa Ta'ala, wafutihatis samau fakanat abwaba. Katika Suratul Hijri Mwenyezi Mungu asema, walau fatahna alaihim baban ila samaa, leo tutawafungulia hawa makafiri mlango wa kuwapeleka mpaka mbinguni. Walau fatahna alaihim baban ila samai fadhallu fihi ya'rujun, wakapanda wakaingia. Laqalu innama sukirat absaruna, pia watasema tumerogwa, haya macho yetu yameleweshwa, lakini hatukuingia mbinguni. Innal ladhina kadhabu, innal ladhina kafaru biayatina wastakbaru anha la yadkhuluna aljannata la tufattahu lahum abwabu as-samaa hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat. Wale ambao watakufuru na watazikadhibisha aya za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu asema hawafunguliwi milango ya mbingu ni mpaka ngamia apite katika tundu ya sindano. Siku utakapomwona ngamia yuwapita kwenye tundu ya sindano, basi wale makafiri wenye kuzikadhibisha aya ndiyo siku watakapofunguliwa milango ya mbingu. Kwa hivyo ndugu zangu, mbingu zina milango. Na miongoni mwa ushahidi wa kwamba mbingu zina milango, Mtume wakati yapelekwa Mi'raj, twasoma yeye na Jibril walipofika, fastaftaha Jibril, akabisha hodi, akataka kufunguliwa. Nini maana kufunguliwa? Ni kwamba kuna mlango. Jibril akaulizwa, uko na nani leo, mbona wabisha? Kwa sababu Jibril huingia bila ya kubisha. Mbona leo wabisha, uko na nani? Asema niko na Muhammad. Je, ashaamrishwa aje huku? Naam, ameamrishwa aje huku. Ndio mlango wafunguliwa, Mtume na Jibrili waingia. Kwa hivyo ndugu zangu, hizi mbingu zina milango, mbingu zina barabara, na huu wote ni utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ndugu zangu, katika yote haya ninayoyazungumza, mahali ambapo ilikuwa napataka haswa ni wakati gani mbingu hufunguliwa kwa ajili yetu? Ni kina nani katika sisi ambao mbingu hufunguliwa kwa ajili yao? Ni mambo gani ambayo ukiyafanya au wakati yafanyika hayo mambo, jua milango ya mbingu imefunguliwa. Kama una dua zako, omba wakati huo. Mambo ambayo ndugu zangu, wakati yakifanyika milango ya mbingu hufunguliwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyataja. Miongoni mwa hayo mambo ni wakati unaposema la ilaha illa Allah kwa ikhlas, na kila mmoja aujua zaidi moyo wake. Kia umeketi mahali ukauona moyo wako umeelekea kwa Mwenyezi Mungu, ukasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah kwa ikhlasi. Hausemi haya maneno kwamba wamuonyesha mtu, wala husemi haya maneno kwamba labda watafuta chochote kwa mtu. Umesema ni bainaka wa baina Allah. Sayyiduna Abu Huraira amepokea hadithi, asema wakati huo ukisha kuisema, Mwenyezi Mungu hukufungulia milango yote saba ya mbingu, milango yote ya kufungulia. Lau kipindi kile utainua mikono useme ya Rab, dua yako haizuiliki, milango ishafunguka, ni kupanda moja kwa moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ipokee dua yako. Miongoni mwa mambo ambayo mwanadamu wakati wayafanya ajue kuwa milango ya mbingu imefunguliwa kwa ajili yake Ni wakati huu wa swala. Sasa hivi baada ya dakika chache tutasimama kwa ajili ya swala. Mtume Muhammad alayhi salam katika hadithi iliyopokewa na Sahal ibn Sa'd, Mtume asema wakati watu wapanga swafu kwenye swala au wakati watu wapanga swafu katika jihad, tumekwenda katika jihadi, watu wapangwa laini na kiongozi kwamba nyinyi mtasimama kuliani, nyinyi kushotoni, nyinyi katikati, nyinyi mbele, nyinyi nyuma. Wakati twapangwa kwa namna hii, kipindi kile milango ya mbingu huwa imefunguka. Mwenyezi Mungu yuwataka uombe, ukiomba Mwenyezi Mungu yuwakupokea, hakuna chenye kuzuia. Na wakati huu tunapofunga swala, wakati twajipanga, Imamu ametuambia istaqimu watarasu lillahi yarhamni. Wa kipindi kile Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam asema milango ya mbingu huwa imefunguliwa. Omba kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atapokea. Hizi ndugu zangu, haya ni mambo ambayo lau mwanadamu atayafanya kipindi kile anachofanya, ajue milango ya mbingu imefunguliwa kwa ajili yake. Miongoni mwa mambo ambayo hufunguliwa milango ya mbingu ikiwa mtu yayafanya ni intidharu salati ba'da sala, kungojea swala baada ya swala. Umeswali maghrib, nyumbani huna kazi yoyote, maskani huna shughuli yoyote, ukaketi msikitini mwenyewe ukashika msahafu wasoma. Lengo la kusoma msahafu kwako waingojea ishai, ukienda nyumbani uende moja kwa moja. Kipindi kile waingojea ishai, Mwenyezi Mungu amefungua milango ya mbingu. Lau utamuomba Mwenyezi Mungu atakupokea. Na ndio siku moja Mtume, na hadithi imepokewa na Abdullah ibn Amr ibn al-As, Mtume aliwaswalisha magharibi maswahaba siku moja. Abdullah ibn Amr ibn al-As asema tukagawanyika, wengine walitoka wakienda zao wakarudi, wengine walipokwenda walikwenda kabisa, lakini wengi tulibakia tukaona tukae tusubiri na ishai kabisa. Asema ghafla tukauona mlango wa nyumba ya Mtume umefunguliwa. Mtume yuwaja hali ya kuwa kile kikoi chake amekaribia kukiinua juu, maanake yotembea haraka haraka, kikoi amekaribia kukiinua juu. Kisha Mtume akawaangalia masahaba ambao wako msikitini, akawaambia inna Allaha kad fataha lakum baban min abwabi sama, Mwenyezi Mungu amewafungulia mlango katika milango ya mbingu. Kuna mlango mmoja umefunguliwa, yubahi bikumul malaika, Mwenyezi Mungu yuwajifakhiri kwa sababu yeye na malaika. Awaambia malaika, haulai ibadi, waangalieni waja wangu wamemaliza ibada lakini hawataki kwenda majumbani, yantadhiruna ukhra, wangojea ibada nyingine. Shuhudieni kuwa nishawasamehe na lau wataomba nitawapokea hivi sasa. Intidharu salati ba'da sala ni katika mambo ambayo hufanya milango ya mbingu ikafunguka. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa huna dharura ya baada al-maghrib wal isha kwenda nyumbani, hauna familia, huna kinachongojewa, jifunge msikitini. Kipindi kile umeketi ni itikafu, kipindi kile wasoma Qur'ani au wamtaja Mwenyezi Mungu, na kipindi kile milango ya mbingu imefunguliwa, ni wewe tu. Chabeli cha lugha za vijana leo ni penalty umepewa na goalkeeper pia naye ameondoka. Sasa ukitoa nje inatoka, piga pole pole pia utafunga, alisa kadhalika. Sasa kama utatoa nje itakuwa ni wewe mwenyewe. Yeye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kipindi kile akungojea wewe tu uinue mikono useme ya Rabbi watoto wangu, ya Rabbi maisha yangu, ya Rabbi, ya Rabbi. Mwenyezi Mungu akupokee 100%. Hizi ni amali tatu. Lakini miongoni mwa amali ambazo ukiifanya milango ya mbingu hufunguliwa, ndugu zangu, ni kuswali rakaa 4 kabla salati dhuhuri. Uje msikitini mapema kabla salati dhuhuri, uswali rakaa 4, uswali rakaa 2 upige salamu, uswali rakaa 2 upige salamu kablia. Au ukitaka swali nyumbani rakaa 2, uje msikitini uswali rakaa 2, rakaa 4. Mtume Muhammad katika hadithi yasema sallallahu alaihi wasallam, ukiswali hizi rakaa 4 kabla salati dhuhuri, Mwenyezi Mungu hukufungulia milango ya mbingu. Wakati wa adhan, wakati kuadhiniwa, milango ya mbingu hufunguliwa, na sehemu kadhaa wa kadhaa ambazo Mtume Muhammad amezitaja. Nyakati ambazo Mwenyezi Mungu hufungua milango ya mbingu Kuna nyakati maalum, na wakati wa kwanza ni thuluthu llaili al-akhir, ile thuluthi ya mwisho ya usiku, saa 8, 9, 10. Hii ndio thuluthu llaili al-akhir. Kipindi kile Mwenyezi Mungu huwa amefungua milango ya mbingu, yuwauliza hal min sa'ilin fa'utiya, jamaa, kuna mwenye kuomba nimpe? Hal min da'in fa astajiba la, kuna mwenye kutaka ana matatizo yake aombe tumpe. Wakati huu watu wakoroma na usingizi, Mwenyezi Mungu yuanadi. Lau ndugu zangu, lau kipindi kile cha saa 8 saa 9 pengine umeamshwa na haja ndogo, ukenda ukajisaidia, kipindi kile wataka kurudi uendelee kulala. Lau kipindi kile utasema ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, dua si lazima udhu, dua si lazima udhu, ni uzuri ukitawadha. Lakini lao kipindi kile utamwambia ya Rabbi nina madeni, ya Rabbi nina dhiki, ya Rabbi watoto wangu, ya Rabbi mke wangu, kisha rudi ulale, ushapokewa. Umechukua dakika ngapi kumwambia ya Rabbi nina dhiki, ya Rabbi nina madeni, ya Rabbi watoto wangu, ya Rabbi ndugu zangu, ya Rabbi, ya Rabbi? Umechukua dakika ngapi? Chukua dakika 10. Lakini kipindi kile Mwenyezi Mungu wakati yuwalingania watu na milango ya mbingu imefunguliwa, Mwenyezi Mungu ataipokea dua yako kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo thuluthu llaili al-akhir, ule wakati wa thuluthi ya mwisho ya usiku. Miongoni mwa nyakati ambazo hufunguliwa mbingu na ardhi, ndugu zangu, ni kila Alhamisi na Jumatatu. Alhamisi masaa 24, Ijumaa na Jumatatu masaa 24. Kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad, milango ya mbingu huwa imefunguliwa. Kila atakayemwomba Mwenyezi Mungu humpokea, isipokuwa watu ambao wameteta, watu ambao hawazungumzi. Mwenyezi Mungu huambia malaika, ingawaje ameniomba, lakini waacheni mpaka wapatane kwanza, wakipatana tutawapokea. Ndugu zangu, ikiwa katika sisi kuna mtu ambaye amemfungia mwenzake mdomo, tuondokeni na nia ya kwamba tutakwenda kufanya sulhu. Na sulhu, ndugu zangu, si ujinga. Ikiwa mimi na wewe hatuzungumzi, wewe kunifuata uanze kunisalimia salamu alaikum, si ujinga, bali wewe umenishinda mimi kwa daraja. Mtume Muhammad yasema watu wawili wakikutana, mbora wao ni yule anayeanza kumwambia mwenzake salamu alaikum. Baadhi yetu tungeti kama makaburi shekhe, au kama maiti, hawezi kumwambia salamu alaikum mpaka yeye umwambie salamu alaikum. Na ukimwambia pia basi akikujibu sauti yatoka haitoki, Allahu aalam. Wakati watu wamekutana, ukianza wewe kumsalimia mtu, wewe ndiye mbora. Kwa hivyo hakuna dharura ya kuwa useme basi kila tukikutana mimi tu, mimi tu. Kwani hawezi kuniambia salamu alaikum? Wacha ikae bwana, tusalimiane. Nani ambaye hataki kuwa mbora hapa kwa Mwenyezi Mungu? Nani katika sisi? Ikiwa wataka kuwa mbora maisha, tukikutana mimi na wewe, wewe niambie mimi salamu alaikum, tayari wewe kwa Mwenyezi Mungu ushanishinda na ubora. Tayari wewe kwa Mwenyezi Mungu una thawabu nyingi, kwa sababu wewe ndiye ulianza kusalimia. Kila siku ya Jumatatu na Alhamisi, ndugu zangu watukufu wa Islamu, Mtume Muhammad asema sallallahu alaihi wasallam, milango ya mbingu hufunguliwa, ni watu waombe, Mwenyezi Mungu awapokee yale maombi yao. Lakini ndugu zangu Waislamu, tumalize maudhui yetu. Ni kina nani ambao milango ya mbingu hufungwa kwa ajili yao? Mtu wa kwanza ambaye mlango wa mbingu hufungwa kwa ajili yake, au mtu wa kwanza ambaye katika watu ambao milango ya mbingu hufunguliwa kwa ajili yao ni madhulumu. Ukimdhulumu mtu haki yake, basi jua kuanzia ulipomdhulumu Mwenyezi Mungu huwa ashafungua mlango katika milango ya mbingu. Akikuwapiza hutoki, hautoki. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, hakuna hata hadithi moja wala hakuna hata dalili moja inayothibitisha ya kwamba ukimdhulumu mwenzako Kisha akikuwapiza au akikwambia nimekuachia Mwenyezi Mungu kwamba utapona, hakuna. Ima umuombe msamaha au ufanye istihlal. Bila ya hivyo, ndugu zangu, mtu atakupata tu, kwa sababu ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema la ansurannaka walau ba'da hin, nitakutetea, nitakutetea hata kama ni miaka itapita. Kuna kitabu kimeandikwa kizuri, sijakinunua, lakini kwenye PDF mtu chaitwa Adalatu Sama, ndani ameandika masala wallahi ajiba, yuwapiga mifano ya matukio watu ambao wamewadhulumu watu, hakuna aliyewaona, ni nimemdhulumu fulani, pengine yeye mwenyewe hajui kwa mimi ndo ninamdhulumu. Wengine wameketi miaka 30, baada ya miaka 30 Mwenyezi Mungu ndio yuwalipiza. Miaka 30. Adalatu sama, uadilifu wa mbingu kwa namna gani? Kwa hivyo katika watu ambao milango ya mbingu, ndugu zangu, hufunguliwa kwa ajili yake ni almadhlum. Katika watu ambao milango ya mbingu hufungwa haswa kwa ajili yao, katika wao ni qati'ur rahim, mtu ambaye amekata familia yake. Mtu hazungumzi na babake, hazungumzi na mamake, hazungumzi na shangazi, mjomba. Ile familia yako ambayo imekuzunguka wote familia waovu. Jibril ni wewe peke yako. Ukitajiwa mjomba wako, mjomba wangu ni Abu Jahali. Ukitajiwa ammi yako, ammi yangu hana tofauti na Abu Lahabi. Ukitajiwa shangazi, shangazi yangu hana tofauti na Ibilisi. Yani kila unayetajiwa katika familia yako wote ni najisi mughalladha, ni najisi nzito. Wewe peke yako ndiye Jibrili, peke yako ndiye mtumi. Hakuna, ndugu zangu, hawawi watu wote ni waovu, sahaba ni wewe, hakuna. Huwa mmoja, hawawi wote. Ndugu zangu, nazungumza tena, si ajabu nayazungumza haya, na kuna baadhi yetu hapa wamewafungia midomo wazazi wao, si ajabu wamewafungia midomo washangazi zao na wajomba zao, au si ajabu wengine katika sisi tumewafungia midomo ndugu zetu. Kisha tuja msikitini tunasema Rabbi, Allahumma ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, nina matatizo. Vipi Mwenyezi Mungu atakuondoshia matatizo wakati wewe wajisababishia mwenyewe ile milango kufungwa? Basi ndugu zangu, najihusia mimi kama yuko, lakini nawahusia na nyinyi, kama yuko ambaye hatuzungumzi naye, tusitokeni hapa msikitini leo ila kila mtu ametiania yule ambaye ni mgomvi wake, waende wapatane wazungumze. Miongoni mwa watu ambao milango ya mbingu hufungwa kwa ajili yake ni mtu kuwaswalisha watu na watu hawamtaki. Imamun amma qauman wa hum lahu karihun, yani wewe ni imam, lakini maratibu wote wasema hatutaki kuswalishwa na wewe, wewe ni kadhaa, wewe ni kadhaa, wewe. Tukikuangalia sisi hatuoni ile kudwa, hatuoni kiongozi ambaye sisi twahisi kuwa tuweza tukamfuata, lakini kwa sababu aliyejenga msikiti amekuweka wewe ndiye imamu, si ndio? Na hakuna aweze kukupiga kalamu, nitawaswalisha mupende msipende, pandeni mbingu wa saba, mushuke ardhini, mudidimie huko chini, kisha mkija hapa mbele mtanikuta mimi nasema wala dhalin, na nyinyi lazima msemeje amin, kwa sababu mko nyuma yangu. Sasa imamu huyu aona kwamba amepata, aona kwamba amewashinda watu, lakini Bwana Mtume Muhammad asema ni katika watu ambao milango ya mbingu hufungwa kwa ajili yake, haifunguliwi. Basi na wengineo wengi ambao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amewataja kuwa milango ya mbingu hufungwa kwa ajili yao, haifunguliwi. Kitu muhimu ndugu zangu, tukaeni tukijua kwamba mbingu ni jirmun, mbingu si fadhaa. Na tujue ya kwamba katika mbingu Mwenyezi Mungu ameumba vitu mbalimbali, lakini pia tujue kwamba hizi mbingu zina milango. Milango hufunguliwa na milango hufungwa. Miongoni mwa watu ambao hufunguliwa ni mu'min akifa.
Watu ambao milango hufungwa ni kafiri akifa. Kwa ufupi, Mtume asema katika hadithi sallallahu alaihi wasallam, mu'min wakati roho yake yatoka, Mwenyezi Mungu huleta malaika, kundi la malaika likaketi mbali na yeye ikawa la muangalia. Lakini hawa malaika huwa wamebeba kafani au kwa lugha leo wamebeba sanda kutoka peponi na pamba kutoka peponi. Lakini wamwangalia yule mu'min, tayari roho yake yatoka. Yule mu'min roho tu ikitoka, wale malaika huenda wakaichukua ile roho ya yule mu'min, wakaiweka katika ile sanda kutoka peponi, wakaitia kwenye ile pamba, wakapanda nayo. Mtume asema kila wakifika kwenye uwengu, uwengu hufunguka, roho ile ikapanda ikapanda mpaka ikaenda kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu huiangalia ile roho, kisha akawaambia, muandikeni huyu ni katika watu wema, kisha roho yake ipelekeni katika Illiyin, iwekeni katika Illiyin. Hurejeshewa yule maiti roho baadaye, lakini iwekeni katika Illiyin. Ile roho baada ya kuwa katika Illiyin kisha huregeshwa. Ni hadithi ya Mtume, huregeshwa kwa yule maiti pale pale kaburini alipo. Katika riwaya ambayo nimeghafilika nayo, ile roho ikisha kupandwa mbinguni, Mwenyezi Mungu humuuliza, huiuliza ile roho, man rabbuka, mola wako nani? Yule bwana ni mtu mwema, husema rabbi Allah. Humuuliza man nabiyuka, husema Muhammad. Humuuliza ma dinuka, ile roho ya Mwenyezi Mungu al-Islam. Humuuliza ma qiblatuka, ile roho ya Mwenyezi Mungu al-Kaaba. Mimi kwa nikiswali nikielekea al-Kaaba. Ndipo Mwenyezi Mungu huambia wale malaika, iwekeni katika Illiyin. Kisha roho ile huteremshwa mpaka pale kaburini. Akirejeshewa yule maiti, ile roho ikifika pale kaburini, yule maiti, ile roho ghafla huona mtu amekuja, mtu mzuri, sura nzuri, atoa harufu nzuri. Ile roho humuuliza yule bwana, man anta, wewe ni nani? Uso wako ni uso wa kheri. Yule humwambia ana amaluka salih, mimi zile amali zako nzuri, zile swala, zaka, sadaka, kusimama usiku, kusoma Qur'ani, zile amali Mwenyezi Mungu huzibadilisha zikawa sura ya mtu. Roho iuliza ile, humuuliza yule mtu, sasa kuja kufanya nini? Humwambia nimetumwa nije nikupumbaze mpaka Mwenyezi Mungu atakapowafufua watu. Kisha Mwenyezi Mungu hunadi, huwanadia malaika, huambia huyo mja wangu, afsihu lahu fi qabri, hiyo kaburi yake ipanueni, isiwe na dhiki, isiwe ndogo. Wa afrishuhu min aljanna, mtandikieni kutoka peponi. Waftahu lahu baban ila aljanna, kule kule yuko kaburini mfungulieni milango aione pepo, aone mahali alipo. Kule kule kaburini yuwaona, kumbe mimi kukifufuliwa nitakwenda pale, yuwaona mahurul aini wake, yuwaona jumba lake, aiona mito, na yuko ndani ya kaburini. Ya Rabbi tujalie miongoni mwao, ya Rabbi, ya Rabbi tujalie na sisi. Yule mja kwa furaha atakayokuwa nayo hupiga ukelele ndani ya kaburi akasema, ya Rabbi aqimi saa, ya Rabbi kisimamishe kiyama. Ikiwa mambo ni yale ndio anaonisubiri, simamisha kiyama ya Rabbi. Twende kwa kafiri. Mtume Muhammad yasema yule kafiri wakati yuwafa, Mwenyezi Mungu hutuma malaika, hawaji na sanda wala hawaji na pamba kutoka peponi. Wengine huja na upanga, huja na vitu vya kutishatisha, almashu. Ile roho ikisha kutoka, wale malaika huichukua haraka wakienda nayo. Wingu wa kwanza peke yake ndio huingia, na riwaya nyingine hata wingu wa kwanza pia hakufunguliwi mlango. Kisha Mwenyezi Mungu huwanadia wale malaika, huambia iregesheni hiyo roho. Huregeshwa kule kwenye kaburi. Kisha huja mtu sura mbaya yuwatisha. Mtume alipokuwa akieleza maswahaba hii hadithi, alipofika kwamba mbingu hazifunguliwi kwa ajili yake, Mtume akaisoma hii aya, la tufattahu lahum abwabu samai hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat. Huja mtu mwenye sura mbaya, yule bwana ana babaiko ndani ya kaburi, huuliza wewe nani? Sura yako mbovu yatisha. Yule humwambia mimi ni ile amali yako mbovu, ule uzinifu wako, Urongo wako, vitimbi vyako na vituko ulivyokuwa ukifanya duniani, maasi uliokuwa ukiyafanya, Mwenyezi Mungu amenitengeza kwa sura ya mwanadamu nije hapa. Umwambia sasa kazi yako ni ipi? Ambia kazi yako mimi kukutisha wewe tu mpaka kiyama, kukutisha tu. Yule bwana Mwenyezi Mungu hunadi, huambia malaika, afrishuhu minan nar, mtandikieni kutokea motoni, waftahu lahu baban ila nar, mfungulieni mlango wa motoni aone kwamba watu wakifufuliwa motoni mlango wake mahali atakapoondoketi mahali fulani. Mtume asema fayatihi min sumumiha wa harriha, lile joto la moto, zile sumu za moto huwa zampiga na yeye yuko kaburini, ana dhiki yule bwana kwa ile hali ambayo kwamba atakuwa yuko nayo, atasema ya Rabbi la tuqimis saa, e Mola wangu usikisimamishe kiyama, usikisimamishe. Kuna watu wakifa milango yao, milango ya mbingu hufunguliwa. Mwenyezi Mungu atujalie katika wao. Na kuna watu wakifa milango ya mbingu, ndugu zangu, hufungwa. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa watu tulioyazungumza, atujalie ni miongoni mwa ambao milango itafunguliwa kwa ajili yao. Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.